Hello ndugu watazamaji wa Alobo TV 255, niko na msanii wenu mpendwa hapa anaitwa Rich Classic. Anyway, Rich, unaendelea joko?
Fresh mwanangu, vipi?
Ah, ni swala tu. Hivi uko maeneo gani?
Sasa hivi nipo Chicago.
Okay, fresh. Rich ako Chicago. Anyway, kwa nini ulichagua kuitiwa Rich Classic?
Naweza nikasema kwamba the meaning of classic is ni mtu ambaye yuko classic ni kitu ambacho kipo classic. So I'm rich and I'm classic, so I have to put that name.
So, kwa hivyo namaanisha uko na fedha sana au uko na uchumi?
Yes, of course.
So,
Unajua mimi ni I'm a businessman and I don't do music for fun.
ndio.
Kwa hiyo I do music as a business and yes, music is life, so of course I'm rich.
So you do music as a business. So based on that, kuna tetesi iliwahi kutokea pale kwenye mtandao kusema eti hakuna wasanii wenye wanalipiwa kwenye mtandao wa YouTube. Hiyo ni kweli au ni uongo kwa kupitia upande wako, unalipiwa au haulipiwi?
Kwa upande wao labda inaweza kuwa ni kweli hakuna, lakini kwa upande wangu mimi nilianza kuwa monetized since 2018. Naona ba. Yes, so kiupande wangu I got money and YouTube pay me long time ago.
Fresh sana kusikia hivyo. So who inspired your music career?
I can say mi peke yangu
Wewe peke yako kiaje kwanza?
kwa sababu watu wanafanya mziki ni wengi na watu wengi sana wanani-inspire pia. Mi peke yangu najiinspire mi peke yangu kufanya hii kazi ya mziki.
Sasa
Labda nadhani umenielewa.
no, gisi ulivyo taya unasema eti ni watu wengi wanafanya mziki na pia peke yako unajiinspire. So au ni watu gani?
Yeah, watu kila mimi waga nafuatilia kila mtu ambaye anafanya kazi, so mtu unavyofanya kazi na kazi zako jinsi inavyokuwa nzuri, mimi nakuwa najifunza kupitia nini ambacho nachokifanya.
Ila napenda uwatae majina.
Mimi nitafanya nini, nifanye zaidi ya kile ambacho nakifanya.
So
So watu wote wanani-inspire mimi kufanya kazi.
sasa kwa hivi gisi ulivyosema watu wanakuinspire kufanya kazi kupitia yetu hapo Afro Flavor Music yetu industry ya sasa hivi. Ni taya wasanii watatu wenye wanafanya kazi vizuri wenye unakuwa unawafuatilia.
Naweza nikasema kwenye Afro Flavor Music wasanii wanaofanya vizuri ni wote, kwa sababu kila mtu anafanya kadri na uwezo wake. So siwezi nikasema yupi ambaye anafanya vibaya, yupi anafanya vizuri. Kwa hiyo the way unavyofanya kwa kiwango chako ndo hapo hapo nitakapokukubali hapo hapo. Ko I think wote tuko sawa.
So kwa unasema kwa Afro East Flavor hakuna watatu wenye unakuwa unafuatilia.
Nafuatilia wote, wote wanafanya vizuri kadri ya uwezo wao.
Sasa yeah, nilikuwa napenda uchague watatu wenye unaona kwa uwezo wao unatimiza kukuwa top 3 kwa upande wako.
Kwenye top 3 naweza nikasema wa kwanza wote, wa pili wote, wa tatu wote, so wote wanafanya vizuri.
Haya, so ni fresh sana kusikia hivyo kusema kama watu wanafanya vizuri. Sasa kipi sehemu gani kwenye malizia.
Yeah. Nasemaje?
Mimi unanishangaza kusema kama watu wanafanya vizuri ila kila mtu ako na style tofauti. So kwa style yako unafuatia style gani?
Labda naweza nikasema kwamba sisi ni Afro East, right?
Ndio.
And tunafanya vya kwetu, na pia kwenye Afro East kuna wasanii wengi sana, na kwa wote wasanii hawafanani, kila mtu anafanya kazi zake tofauti.
Ndio. Hapo ni kweli.
Kwa hiyo kwenye zile kazi tofauti ambazo unazozifanya ndo mimi hizo nazozikubali, maana waga nafuatilia kila mtu.
So Ronald the Don, sijui kama unamfahamu huyo msanii. Sana sana anapenda kuimba muziki za savile, sometimes anataka kuingiza rap kidogo vile. Kwa hiyo kwa sasa vile huyo msanii hivyo na vile Chidi Boy kidogo anaimba muziki wa kutulia pia na Tuna Tyra Savile, King Telvo kwa kupitia wasanii. So kwa flavor gani ndio unaweza kuchagua?
Nimesema hivi, kiupande wangu mimi
Ndio.
waga napendelea sana ngoma ambazo ziko na feelings.
Oh, ndio ziko na feeling.
Yeah, so na ndo nyimbo ambazo mimi waga nafanya zaidi sana. So naweza nikapendelea kwenye upande wa feelings na slow songs.
Chidi Boy? I lost out na feelings. Okay, so kupitia hivyo kuna baadhi ya imwa siku kama vile msanii Keisha kutandao kwenye mtandaoni kusema kama yeye anapenda kuwa international star. Kwa hiyo unaweza kumshauria kitu gani? Najua wewe ni shabini industries long time.
Ulisema nani?
Msanii Keisha,
Keisha.
yeah, anatokea ku label la Next Flavor Music. Boss wake ni Chidi Boy.
Kuna ashafanya kazi?
I mean, anisha ni msanii tayari.
Kuna kazi ashawahi kufanya?
Kazi yake bado anasema ana muziki tatu na atadondosha, lakini yeye mwenyewe anapenda awe international star. Na ndio vile unaweza kumshauria kitu gani?
Ah, okay. Akidondosha nyimbo tutakuja tumjudge.
Akidondosha ndio tutakuja kumjaji. Kwa sasa hivi hauwezi kumshauria.
I don't have nothing to say right now kwa sababu sijaweza kusikia kazi zake au pia yani, unajua mtu unaweza kuwa na maneno mengi hapo mwisho wa siku anakuja kufanya kazi mbovu. So akiachia ngoma tutakuja tumshaurie, au akiachia kazi tutakuja tumjudge.
Oh, fresh. Oh, fresh nakusikia hivyo. Sasa kupitiana na last year nilikuona kwenye tunzo la Dafesta inaitwa Best Upcoming Artist of the Year. Vile kufatana na kazi yako uliyofanya last year, kweli unaona unaweza kuchukua hiyo kombe? Yeah, for the best upcoming artist of the year.
I don't deserve to be a best upcoming of the year, but I deserve to be a best artist of the year. But wanakuwa na choices ambazo wanachagua, so siwezi nika blame anybody kuniweka mimi kuwa upcoming, but I deserve to be the best artist of the year 'cause I started this game long time ago and nimeanza mziki mpaka sasa hivi nishafanya mambo makubwa hata watu wengine wasanii wa Marekani hawajawahi kufanya. Waga nishapanda kwenye masteji makubwa na watu wakubwa ambao watu wengine labda hawajawahi kufanya in this United States. So I deserve to be the artist of the year, but I can't blame nobody because ni choices zao. So thanks for the support and thanks, appreciate to be nominated kwenye tunzo zao, lakini sio tu kusema kwamba nilikuwa na style kuwa upcoming. No, hapana, I style to be best artist.
I mean, kupitiana na hiyo kukuwa the best artist, lakini ni ile kusema wewe mwenyewe ulija nominate au ni watu ndio walikuwa nominate actually ndio ukakuwa pale tu na wewe ukakubali kukuwa best upcoming of the year.
Actually nadhani waga wanatoa link first ya watu kutuma nominated zao ambazo mnazozitaka, and then after that ndo wanaenda kufanya uchunguzi wao, afu ndo wanakuja kutoa nominated zao.
Fresh. Ndio. Sasa kama vile wewe mwenyewe unasema una deserve kukuwa the best artist of the year, kwa nini au kuombea Dafesta labda wakutoe kwa hiyo tunzo ili wakutie kwa hiyo tunzo nyingine?
Ndo nimekwambia siwezi nikablame anybody kwa sababu wameniweka upcoming, no, labda wana sababu zao. But kwenye upande wangu mimi nilikuwa na deserve to be artist of the year. I think you understand my point.
No, mimi na understand pia, ila kwa upande wa kazi gani uliona muziki gani mwenye ulidondosha last year labda inaweza kutuma unakuwa the best artist of the year?
Okay, kuwa artist of the year sio tu kudondosha tu kazi, na pia vitu ambavyo unavyovifanya.
Ndio. Vitu gani kama unaweza kutufafanua vizuri?
Yeah, kuna wasanii wanafanya mziki lakini hawana hata shows. Unafanya mziki, unanunua views, unalala kwenu, hakuna mtu anayekucheki, unasikia ngoma na familia yako, hakuna active, yani hauna activity, unakuwa unatoa kazi kila siku lakini hauna haina, yani kazi zako hazina activity.
Ndio.
But inakuwa ni kitu kizuri kwa mimi waga sifanyi kazi nyingi sana, Lakini waga naona simu zinakuja, oh, kuna show hapa hivi na hivi, tunafanyaje, inakuaje, kazi zako nazifanya vipi? Mimi napatia ramani zangu, kazi nafanya hivi na hivi na hivi, na wanatii na wanafanya. Na get my money, naenda ku stage na perform, nikiachia ngoma na promote. So vitu ambavyo nakuwa navifanya nakuwa nakufanya onekane kwamba ni mtu gani kwa watu.
Ndio. Anyway, fresh sana kusikia hivyo, na swali lingine ni kufuatia ni ile ya kuulizia, kuna baadhi ya watu mtandaoni wanasema wasanii wa Marekani hawezi kutoboa hata kuwe nini kupitiana na support.
Yeah.
Kwa hiyo swala unaweza kusemeaje?
Kiupande wangu mimi sana naweza nikasema kwamba kuna wasanii wanatoboa, lakini bado wanakuja kwenye WhatsApp na mitandao mingine, wewe mzee tusaidie $1. So waga mimi sipendi hizo vitu, mimi nataka utoboe na usihangaike. So kiupande wangu mimi hatuhitaji sana kutoboa, lakini as long as we got money and tuna receive kitu ambacho tunachokihitaji, ni tunafanya vitu vizuri. So na kutoboa ni lazima, na kutoboa tutatoboa tu, lakini pia tupo kwenye sehemu nzuri kwa sababu tupo international zaidi sana.
Oh yeah.
Alafu tupo kwenye nchi the first country duniani kote, USA. So kwa sisi namba moja tu.
Oh, fresh sana kusikia hivyo.
Yes.
Pia kuna baadhi ya wasanii wengi wanatoka hapa Marekani wanaenda kufanyia kazi nyumbani Checheni kule au da kupima kupiga collab na wasanii wakubwa, lakini watu wengine wanalilia sana kwenye mtandao, wanasema eti yeah, ndio pia tunafanya kazi na wakubwa, lakini wakubwa hawatusupport au wanatukula pesa. Kwa hiyo jambo nishakawahi kutokea kupitia we kisi ungali mu industry for a long time.
Naweza can say kwamba kila kitu ni agreement and mnafanya makubaliano between nyie wawili, kazi itafanyikaje, maana kila mtu kwenye kazi waga ana zile nani program zake. Mimi nafanya kazi hivi na hivi na hivi. Mimi kwa mfano mimi nikienda kwenye stage, mimi nawaambiaga, "Hey, this is my note, kwenda usome." Mtu anasoma, tena kustage, mtu anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, unatimiza. So hata kwenye wasanii kwa wasanii waga tuna notes, tutafanya kazi na mimi iko hivi. Kwa hiyo hapa hela ya kazi ni hii, hela ya promotion ni hii hapa. Ukitaka promotion bila na kazi tufanye ni hivi. So nadhani ni makubaliano, kwa kama waga hawafikii makubaliano vizuri, utakuta mtu unafanya naye kazi lakini hata support au hata promote. So ni makubaliano ya watu binafsi. Mimi kuna kazi zangu nishazifanya nyingi tu, collaboration na watu wakubwa, na zinakuja na makubaliano yetu yako sawa, so utaona promotion yangu itakuwa tofauti kidogo na watu wengine.
Ndio. Oh, so kila kitu ni makubaliano.
Yes, makubaliano, yes, ni makubaliano, yes.
Fresh sana kusikia hivyo. Sasa vipi, like shauri gani unaweza kupatia sasa vile artist mcheche, like artist mchache sana kama vile mimi nataka nikuwe mwenye mziki kama vile wewe, unaweza kunishauria kitu gani kwa sababu unaisha kuwa mu industry for so long time?
Labda nadhani nikasema tu ni kupambana na ku work hard. Music is not easy. Alafu na spend money, a lot of money kufanya video kali, a lot of money kufanya promotions, pia hata kufanya audio. So inabidi tu kwanza ufunge masikio, kwa sababu when you start doing music utasikia watu wengine wanakuambia eti, "Ah, wewe sijui tena utulii, sijui inakuaje, labda unaharibisha pesa." So inabidi ufunge masikio alafu na ufanye kwa nguvu, work hard. Everything happen for a reason.
Ndio.
And the reason yako kisha sema eti hii mimi nafanya, focus, don't listen to them, no. Yes.
Fresh sana kusikia hivyo kwa tokea msanii Rich Classic. Vipi kuhusiana na sometimes wanasema eti ma video vixen wanarudisha mandoa au ma relationship za wasanii? Kwa hiyo jambo unaweza kusemea aje?
Kiupande wangu mimi namheshimu sana niliye naye, kwa hiyo hata nikikutana video vixen nafanya kazi, ikiisha tunaisha.
No.
Kwa hiyo kiupande wangu mimi siwaga sifiki huko sana.
Hafiki huko.
Yeah, sasa kunaweza kuwa kwenye video, tuko kwenye video ya feelings, lakini Ni kazi, ni kama itakuwa itatokea tu kiss nini, inaweza ikawa, lakini sio eti kusema kwamba ndo tuende huko hivyo, wewe hapana.
Kwenda wapi sasa kumalizia?
Kazi ikiisha imeisha. Yeah, kuna wasanii wengine waga wakimaliza kazi utasikia mtani DM tutaongea nini na nini. Sasa mimi waga sina hizo vitu, maana mimi nalizika vitu watu.
Oh. Fresh sana kusikia kwa Rich Classic. Ni je, unaweza kutuambia sasa vile neno chache kwa watazamaji wa Alobo TV 255?
Naweza nikasema support Alobo TV wanafanya vizuri, pia wazidi kutusupport Afro East Flavor, all people around the world, people ambao wanaishi diaspora, tunapenda support, lakini pia we got new bank soon, so yeah guys, I need to be ready, something coming, yes, na sio mrefu. Yeah, nazidi kutusapoti sote, sasa pia kusubscribe channel yako, pia channel yangu. Yep, this is the Rich Classic, your boy from where? Houston, Texas. I already know.
Sasa nashukuru sana kwa muda wako msanii Rich Classic. Asante sana.